Ameaga dunia. Legei amefariki akiwa na umri wa miaka 56 huku vipimo vikithibitisha alifariki kutokana na ugonjwa wa Korona. Stephen Kiprop anaarifu.
Familia ya ulengaji shabaha kwa bunduki nchini inaomboleza kifo cha nyota Edward Legei, bingwa mara nne wa mashindano ya Kenya Open Beasley. Legei amefariki katika hospitali ya Karen alilokuwa amelazwa tangu Ijumaa wiki jana. Kwa mujibu wa familia, mwenda zake alikumbwa na matatizo ya kupumua na kufufuliza hadi hospitali ya Karen kutoka Kiserian kutumia gari lake mwenyewe. Vipimo vya madaktari vikithibitisha kuwa alikuwa ameambukizwa virusi vya Korona. Legei aliyewahi kuhudumu katika kikosi maalum cha kumlinda rais, aliwakilisha Kenya katika mashindano ya kimataifa ya Beasley kule Uingereza na mashindano ya Jumuiya ya Madola jijini Manchester mwaka wa 2002. Mwenda zake alishinda taji la Beasley humu nchini mwaka wa 2001, 2003, 2008 na 2013. Legei aliteuliwa mkuu wa kitengo cha Regiment Fulbo mwaka wa 2007 kabla ya kuteuliwa naibu kamanda wa kaunti ya Kitui mwaka wa 2011. Mwenda zake ambaye alitambulika kwa jina Legs na familia ya ulengaji shabaha, majuzi alihamishwa hadi kaunti ya Nairobi kama afisa anayesimamia mtaa wa South C. Mkuu wa kitengo cha Fulbo, Sanford Otundo, ameongoza jamaa na marafiki kumwomboleza Legei, akitaja kifo chake kama cha kustajabisha na cha kusikitisha. Legei amefariki akiwa na umri wa miaka 56. Dennis Otieno, TV47 Michezo.
Tunasema.